Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania. Najua mko fresh, mnanipata vilivyo. Nimekuleta bana viunga leo vya mashine tatu Iringa Tanzania. Mashine tatu kama wiki mbili tatu hivi toka moto utoke hapa, kama muda gani umepita mama?
Kuna wiki na siku 3.
Wiki moja na siku 3. Bana mashine tatu hapa sijui naweza nikapaelezeaje huku kufika, lakini ni sehemu ambayo mashine tatu mtaa wa nyuma, kama unaenda barabara mbili, ulitokea moto ambao ulisababisha hasara kubwa kiukweli. Watu vitu vyao viliungua, wako watu ambao hawakutoa kitu chochote kabisa kabisa, na walianza from the scratch. Wengine wametunza. Yuko mama mmoja na mzee mmoja nipata habari alikuwa ametunza duka lake toka mwaka 93. Imagine unatengeneza utaratibu wako wa maisha toka mwaka 93, alafu leo vinakuja vinaungua vyote. That's why each and every day huwaga narudia kusema nguluvi kisonzo, na huwezi kujua nguluvi amepanga nini kwenye maisha yako. Mbele yako atajitambulisha, lakini ni mmoja kati ya wahanga, na kama ambavyo unaona yuko kwenye eneo la tukio, wanajenga jenga, jaribu kuweka weka hivi, tutajua sababu ilikuwa ni nini. Mama, habari?
Salama, hali yako?
Salama. Mimi naitwa Bashiri, unaitwa nani?
Mimi naitwa MWAJUMA ZUBERY MWALONGO.
Bwana MWAJUMA ZUBERY MWALONGO, huyu huyu bwana mwenye chipsi zake, msije mkawa mmemsahau kwa sababu nimemleta huku nyuma. Huyu huyu Mwalongo Kasimu, Mwalongo Adamu, wakina Mwalongo wa mashine tatu. Mwajuma, mimi zamani nilikuwa najua kwenye chipsi kule, huku ulihamia lini?
Huku ni miaka mingi niko hapa kabla hata tujaanza kuuza chips.
Kwa hiyo tulianza huku alafu ndio kukaja kule.
Ndio.
Mwajuma, hapa kulikuwa kunauzwa nini na nini na uli toka lini? Nataka nijue yani jinsi ambavyo ulianza kwanza. Niambie jinsi ambavyo ulianza. Kamtaji kalianzaje, kakasogeaje, kakakuaje mpaka leo tumeanguka.
Kamtaji hapa tulianza kununua kreti moja moja tu la soda nini, watu walikuwa wanakuja wanatuuzia chupa moja moja, tunazitunza hivyo hivyo mpaka baadaye tukapata kreti nyingi, tukaanza kununua soda kreti mbili tatu, tukawa tunauza hivyo hivyo, mtaji ukaongezeka, tukawa tuna soda nyingi.
Kwa hiyo Mwajuma, hapo ulikuwa unauza soda tu au kuna vitu vingine?
Hapa nilikuwa nauza soda, nilikuwa nauza maji, juisi, basi.
Basi na Mwajuma, siku ya tukio. Anyway, okay, labda kabla ya siku ya tukio. Umesema hapa kwa muda gani umekaa?
Hapa nina miaka mingi kwa kweli, siwezi kuelezea ni miaka mingapi, ila ni miaka mingi.
Yaani miaka kitambo. Swali langu nilikuwa nataka nijue katika hiyo miaka ambayo umeishi Mwajuma, kulishawahi kutokea chokochoko yoyote ya moto au kitu kilichotokea sasa hivi ni kipya kabisa?
Kilichotokea sasa hivi ni kipya kabisa, hadi si wenyewe tunashangaa shida ni nini, hatuelewi.
Hebu nielekeze vizuri. Hapa moto ulitokea wapi? Hapa katikati au ulitokea kuanzia wapi? Na kumeungua wapi na wapi kwa maeneo haya?
Mimi kwa kweli siwezi kuelezea masuala ya moto ulikotokea kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwepo nyumbani. Usiku nilikuwa nimelala. Baada ya muda kidogo nikakuta umeme umekatika na huwa nahifadhi juisi zangu. Sasa nikashtuka nikaona umeme umekatika, nikawa nahofia juisi zangu. Sasa usingizi ulipokata nikawa nachukua simu nachezea, nikakuta message inaingia. Bwana, watu wa Iringa tunaombeni mtupe habari, kuna moto unawaka mitaa ya Takrima unapandisha kwa juu. Sasa mimi nilivyoona hivyo nikashtuka. Nikasema basi hapo ngoja nimwamshe mdogo wangu twende. Nikamwamsha mdogo wangu tukaja. Kufika hapa tunakuta mali zetu sie zimeungua zote. Kwa hiyo tukawa hatuna jinsi wala nini. Wala hatukuweza kufuatilia kitu chochote wala yani tukawa tumebaki tu tumeduaa tu.
Lakini Mwajuma, wewe uliondoka saa ngapi siku hiyo? Siku ya tukio uliondoka saa ngapi kwenda nyumbani?
Siku ya tukio mimi nilikupo nyumbani. Kwa sababu hapa huwa nakuja asubuhi mpaka mwisho saa 7 huwa narudi nyumbani, afu huwa namwacha kijana wa kazi.
Okay.
Maana watu wa Iringa tunaombeni mtueleze, maana tunaona kuna watu wanatumanania hapa taarifa za moto unawaka huko Iringa stendi ya zamani. Sasa kuna mmoja ndo akatoa maelezo kwenye message hivyo hivyo ndani ya simu, anatoa maelezo ule umeme unaanzia Takrima unapandisha stendi ya zamani.
Mwajuma, kwa kumbukumbu tulikuwa na kreti ngapi ndani za soda na ambazo tulikuwa tumeuza hatujaziuza zilikuwa ndani ngapi?
Hapa wastani kabisa, kwanza nilikuwa na kreti 800. Kreti kama kreti zilikuwa 800.
Ambazo hazina kinywaji, zenye kinywaji?
Hizo kreti zilikuwa 800. 400 nilikuwa sizitumii kabisa, nilikuwa nimeziweka tu pembeni.
Ila 400 nilikuwa nazitumia, 200 Pepsi, 200 Coca. Kwa hiyo 200 ya Coca kulikuwa kuna kreti 100 na 175 kwenye upande wa Coca. Kwenye Pepsi kulikuwa kuna 130. Kulikuwa kuna 135 Kwenye Pepsi.
Kwenye Pepsi. Kwa hiyo hapo jumla tukipiga zinakuja kama 400 hivi.
So 400. Kwa sababu hapo ina maana 200 na 200 na.
400 na zaidi.
Kwa sababu hapo zingine zilikuwa zimeshauzwa tayari.
Mwajuma, utaratibu wa mnavyofanya biashara na watu wa vinywaji. Yaani hapa natafuta nione unafuu wako. Maswali yangu yanakwenda. Utaratibu mnavyofanya na biashara watu wa vinywaji. Wakija unachukua, unawalipa au unauza utalipa?
Sisi wakija hapa wanatuachia soda tunauza, tunawalipa hela zao. Na maana walikuwa wanatukopesha kwa sababu tulikuwa tuna mtaji.
Mwajuma, unakopaje kreti 400? Kreti zote hizo unakopaje unakaa nazo ndani?
Sasa tutafanyaje? Ndio maisha tulikuwa nayo, kwa sababu mtaji wa soda ni 300. Ukichukua kreti zima 9,500 unapata faida hapo 500.
Kreti moja?
Kreti moja la soda hao wakija kukushushia hapa wanakuuzia 9,500. Wewe utauza hapo sana sana utapata faida 500 basi. Kwa hiyo akija hapo wakikuachia hizo soda unauza, baada ya siku mbili tatu wanakuja kuchukua hela yao.
Mwajuma, subiri kwanza. Kreti moja faida shilingi 500.
500 kama 500.
Mwajuma, soda moja ikiibiwa, soda moja shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa nauza bei ya jumla, sikuwa siuzi reja reja. Mimi tofauti na yule ambaye anauza reja reja, kwa sababu reja reja wao wana faida kama ni 2000 na pasenti kwenye kreti, ila mimi nauza bei ya jumla, ina maana faida yangu 500.
Kwa hiyo Mwajuma, unatakiwa uwe very smart kwenye kila kreti ili kusudi usipoteze.
Ndio.
Ukipoteza tu ile 500 imekula kwako.
Nimekula kwangu.
Kwa hiyo ulikuwa wanakupa, unauza alafu unawapelekea.
Nawapelekea hela yao, wanakuja kuchukua hela yao.
Sasa Mwajuma, ulikuwa na makreti kama 400 hivi, hujauza yameungua. Tunaanzia wapi? Hem, niambie nini umefanya na wamekuelewa wenye masoda yao?
Wenye masoda yao wala hawajanielewa, ndio tunaendelea kueleweshana hivyo hivyo kidogo kidogo. Hivyo hivyo sasa sijui kama watanielewa. Ndio hapa tunaendelea kusukumana hivyo hivyo.
Lakini wana hela zao zinatakiwa.
Hela zao kama kawaida zinatakiwa, kwa sababu na wao si wametumwa na mabosi zao.
Na wao sio wao. Hamna excuse kama hii Mwajuma, nimeunguliwa, Iringa nzima inajua, Tanzania nzima inajua nimeunguliwa mwenzenu. Na mbilu dodo ndiguse guse dodo hawaturuhusu.
Ndio walisema wanaenda kuongea na mabosi zao ili wajue watatusaidiaje. Tulipe hizo hela au watusamee. Kwa hiyo bado hawajatupa jibu kamili.
Hata tukisema watupe tupe muda kidogo haiwezi kukubali.
Ndio hapo bado tunasubiri jibu, kwa sababu walisema kesho ndio watakuja kutujibu.
Kwa mwanangu Mwajuma, hapa una kimeo cha kutosha tu.
Tena cha hatari.
Nisimulie jinsi ulivyofika baada ya kuziona zile message na nafikiri sasa hapo utakuwa ulipiga simu. Nani ulianza kumpigia wa kwanza?
Wa kwanza kabisa nimpigia kakaangu. Nimpigia kakaangu ndio nikamuelekeza bwana.
Nani, Bwana Adam?
Kakaangu mkubwa Kasimu.
Bwana Kasim. Yeye yuko wapi?
Yeye anaishi Mwangata.
Nataka nijue mlivyokuwa mnajadiliana sasa. Hapo familia ndio imeshachanganyikiwa kaka, ehe.
Hamna, hatukuweza kukaa kwa sababu kila mtu, hamna mtu aliokuwa anaelewa. Kwa hiyo sasa tungeweza kujadili nini? Hamna kitu tulichokuwa tunakijadili.
Ndio Kasimu alikuwa kwanza kumpigia.
Ndio.
Ukashuka eneo la tukio.
Mimi ninapotoka nyumbani nimekuja hapa kwanza nimewakuta faya wako Mwembe Togwa.
Nitaka okay. Mwembe Togwa wanatoka wapi?
Ndio mimi mwenyewe nikabaki nashangaa huku nasikia vingola vinawaka faya, natoka nyumbani kwa sababu mimi nyumbani hapa nakuta wao wamekunja nani kona ya Mwembe Togwa, wamekaa pale wametulia faya. Mimi nikaja moja kwa moja huku kufika huku.
Mwajuma, msubiri kwanza, unanichanganya. Mwajuma, unakaa Mwembe Togwa.
Ndio.
Fire inakaa polisi. Moto umetokea Takrima. Walifata nini Mwembe Togwa?
Sasa mimi hapo sielewi kwa sababu mimi mwenyewe hapo nilikuwa nawahi kuja kuangalia huku ni sehemu yangu.
Lakini unaona hawa fire hawa.
Fire hapa mimi nawaona wametulia hapa.
Mwembe Togwa.
Mwembe Togwa.
Wanafanya nini?
Sielewi, mimi ukuta tu gari imepaki pale shule ya Mwembe Togwa basi. Mimi nikawa nakuja huku na 50 zangu.
Haya, ulivyofika hapa sasa.
Nilipofika hapa nikakuta gari ya polisi ndio iko hapa. Inazima moto.
Yaani mimi unajua hapa sielewi fire walifuata nini kule alafu huku hawapo. Ndio wewe umeelewa hapo?
Mimi mwenyewe sikuelewa. Kule wamefuata nini, hata kisima cha maji kule hamna.
Hapa walikuja baada ya muda gani baada ya wewe kuwaacha kule?
Hapo mimi sikufuatilia. Mimi nilikuta tu ile gari inazima basi, ya polisi.
Ya polisi. Polisi wanazima na nini?
Walikuwa wanazima na lile gari la gari gani sijui ile la nyuki sijui.
Na hapa mazingira yalikuwaje Mwajuma? Kumefanikiwa watu wamezunguka hadi huku au mlikuwa tu barabarani huku?
Watu walijitahidi, tunawashukuru wananchi walijitahidi, walizunguka zunguka.
Walizunguka zunguka, wananchi walijitahidi.
Mwajuma, unaona kabisa kikontena kinateketea, unakiona?
Ndio, mimi nishakuta tayari kishateketea.
Hujatoa chochote?
Sijatoa kitu chochote.